Go back to where it all started.
Where did you think I was all this time?
Yes, mambo vipi? Karibu kwenye ulimwengu wa movies in Swahili. Hapa ni uchambuzi wa movie kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mimi naitwa Snash. Moja ya movie ambayo ilipigwa sana tarehe mbele kutokana na tatizo la corona ni Black Widow. Na of course, kila mpenzi wa MCU amesubiri kwa hamu kubwa sana Black Widow, na finally sasa ipo out. Karibu kwenye review ya Black Widow. Naomba nikwambie tu ya kwamba kama umeipenda Captain America, basi Black Widow utaipenda sana kwa sababu movie ni kali kinoma noma. Ukiangalia stunt, ukiangalia action za kwenye movie, kama unaangalia Captain America. Ukiachana na story ya movie inasemaje, kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu Black Widow. Kwanza, je, ni event baada ya maisha gani? Kwamba inaelezea maisha ya Natasha baada ya movie gani? Na unatakiwa kujua Black Widow ni maisha kabla ya Avengers Infinity War na Avengers Endgame. Lakini pia kuweza kuelewa kiundani zaidi concept nzima ya Black Widow. Natasha Romanoff amefariki kwenye Endgame. Sasa vipi kuhusu Black Widow? Na tatu, uelewe kiundani juu ya ile post credit scene. Ukiweza kuelewa haya mambo matatu vizuri, basi Black Widow haikusumbui hata kidogo. Kabla sijaendelea, hakikisha umesubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku kupata notification ya habari kutoka Snashtz. Story ya movie ya Black Widow inaanza kwa kuelezea prequel ya maisha ya Natasha Romanoff akiwa bado ni mtoto. Yupo na wazazi wake pamoja na mdogo wake wa kike anaitwa Yelena, ambaye sio mdogo wake wa kuzaliwa na wala wale sio wazazi wake wa kumzaa, ni Warasia ambao walikuwa kwenye mission ya siri wakiwa undercover. Baba yao anaitwa Alex na mama yao anaitwa Melina. Hawa ni watu ambao walipewa kazi na General anaitwa Dreykov kwenda Ohio kwenye mission ya siri. Kwa hiyo wakati wapo Ohio walitengeneza kama familia, mke na mume pamoja na watoto wao wawili ambao ndio Natasha na Yelena. Lakini watoto wakati huo walikuwa hawajui chochote, waliamini hao ndio wazazi wao. Unaweza kujiuliza sasa, Natasha yeye wazazi wake wako wapi? Issue ni kwamba Dreykov alikuwa anakubaliana na wazazi husika, anawalipa kisha anawachukua watoto wa kike wakiwa wadogo, anaenda kuwatumia kwenye misheni zake, then baadaye anawafanya kuwa assassin. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Alex na yeye ni super soldier kama vile Captain America. Ile serum ambayo alichomwa Captain America na yeye aliwahi kuchomwa, kwa hiyo ana nguvu kama Steve Rogers. Sasa baada ya kumaliza mission ya Ohio, familia ikatengana. General Dreykov akawachukua Natasha na Yelena akawapeleka kwenye project inaitwa Red Room, project ambayo Dreykov anawachukua wale watoto wote wa kike kisha anawatoa mfumo mzima wa uzazi kila mmoja, then wanakuwa trained mafunzo mbalimbali, kisha wanakuwa Black Widow. Lakini wakati huo kuna kitu ambacho wanafanyiwa kwenye akili zao, wanaishi wakiwa controlled na Dreykov, yani akili zinakuwa sio zao. Lakini sasa Natasha tulianza kumuona mapema kupitia movie kama Captain America na Avengers, kwa sababu yeye kabla ya Dreykov haja control akili yake aliweza kutoroka akamuua Dreykov na kumlipua mtoto wa Dreykov wa kike. Baada ya hapo akajiunga na Shield. Kwa hiyo Natasha miaka yote aliishi akiamini ya kwamba Dreykov amemuua, kumbe hakufa na wala mtoto wake wa kike yule pia hakufa. Kumbuka alimwacha Yelena na wengine wote chini ya Dreykov akiamini Red Room ameiteketeza, kumbe sio kweli. Anaonekana Yelena na wengine wametumwa kwenda kumuua mmoja wa dada ambaye ni Black Widow. Wakati Yelena anapigana na yule dada akapuliziwa antidote fulani usoni ambayo ilimfanya akili zake zote kurudi. Ikabidi sasa aanze kumtafuta Natasha. Hapa ndipo Natasha akafahamu kwamba Dreykov bado yupo hai wala hakufa. Sasa ili kupambana na Dreykov ikabidi waende kumtorosha gerezani yule ambaye alikuwa baba yao wa mission, Alex, ambaye ni super soldier. Baada ya kumtoa Alex wakapata habari pia kwamba mama yao Melina bado yupo hai, kwani waliamini alishafariki kitambo, kumbe bado yupo. So familia ikaungana na kwenda kupigana na Dreykov pamoja na jeshi lake. Kufika kwa Dreykov, Natasha akagundua kwamba yule mtoto wa Dreykov hakufa, ila aliungua kidogo usoni na baba yake amembadili kuwa Taskmaster, anamcontrol kama wengine. Najua sasa unajiuliza ilikuwaje Natasha akashindwa kumuua Dreykov. Kumpiga risasi alishindwa, kumchoma kisu pia alishindwa. Issue ni kwamba kuna teknolojia ambayo Dreykov alijiwekea kwamba ukipata tu harufu yake huwezi kumgusa, kitu ambacho Natasha aliambiwa na Melina. Na ili kuweza kumgusa sio kubana pumzi harufu isiingie, hapana, ila ni kwenye ubongo wako ndani usiweze kusense harufu ya Dreykov. Na ndio maana ilibidi Natasha ajipige kwenye meza ili kuzuia mawasiliano ya pua na ubongo. Na kuhusu Black Widow kwamba ni event baada ya maisha gani, ni maisha baada ya Captain America Civil War. Kama nakumbuka, Avengers walitengana kwenye Civil War, Tony Stark akawa na timu yake na Steve Rogers akawa na timu yake, na Natasha baadaye akaingia upande wa Captain America. So baada ya Civil War serikali ikawa inawatafuta wale wote ambao walikuwa upande wa Steve, akiwemo Romanoff. Ndio maana kwenye movie Natasha anaonekana anatafutwa. Kwa hiyo jua wazi Black Widow ni maisha zaidi baada ya Captain America Civil War. Ndio maana kwenye Black Widow mwishoni Natasha anaonekana yupo na nywele zake fupi ambazo alikuwa nazo kwenye Infinity War. Amepanda flight anaelekea kwenye event ya Avengers. Ndio maana kuna ile soundtrack ya Avengers pale. Maana yake ni kwamba baada ya kuwa amemaliza sasa issue zake za Black Widow ndo akaenda katika Infinity War. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri zaidi juu ya Black Widow. Sasa kuhusu ile post credit scene ambayo Yelena anaonekana ameenda kwenye kaburi la Natasha ambapo ni mwaka 2024 baada ya Endgame, kuna mambo mawili kwenye post credit scene. Kwanza, Yelena anaonekana lifestyle yake imebadilika kabisa, yani ukiangalia vizuri kwenye mikono anaonekana amepaka rangi kucha, kitu ambacho hakuwa nacho, lakini pia ana pete nyingi sana kwenye vidole vyake. Ni kama vile ana maisha mengine, labda ni undercover ama kuna kitu ambacho anakifanya. Tutajua kwenye movie nyingine ambayo inakuja ya Black Widow. Lakini ghafla anakuja Valentina sehemu alipo Yelena. Yelena anamwambia kwamba hutaki kunisumbua kipindi cha likizo. Valentina naye anamwambia nina kazi nyingine nataka nikupe, kisha anamuonyesha picha ya Hawkeye, anamwambia kwamba huyu ndiye ambaye amemuua dada yako. Unatakiwa kujua Valentina yupo kwenye series ya The Falcon and Winter Soldier. Baada ya John Walker kuzingua, alimfuata na kumwambia kwamba kuanzia leo wewe sio tena Captain America, wewe ni US Agent. Ukiangalia The Falcon and Winter Soldier utaelewa zaidi. Ni kwamba Valentina kuna timu ya watu anaitengeneza ambao watakuwa kwenye project inaitwa Thunderbolt. Lakini pia unatakiwa kuelewa ya kwamba Black Widow inaendelea na movie anaendelea nayo Yelena, na kwenye Black Widow ya pili target ni Hawkeye ambaye ameambiwa ni mtu aliyemuua dada yake, kitu ambacho sio kweli. Hawkeye alikuwa na Natasha kwenye sehemu ya kuchukua Soul Stone ambapo Natasha mwenyewe alijisacrifice kwa ajili ya kupata Soul Stone. Sasa kitu ambacho nakiona hapa ni kwamba inawezekana Valentina anajua wazi kabisa kwamba Hawkeye hakumuua Natasha, lakini amemwambia vile Yelena kwa sababu gani? Ili kuweza kumpata Hawkeye, kwa sababu inawezekana ni mtu ambaye pia anataka kumrecruit kuingia katika hiyo project ya Thunderbolt. Ni kitu ambacho kinawezekana pia. Sasa tusubiri movie ambazo zinakuja. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu movies kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, #movieinswahili. Bana, usisahau kusubscribe ama ni check kwenye Instagram natumia /tz, TikTok /tz, pia Twitter ni /tz_. Bana, utakuwa umetisha kinoma noma.
I made my choice.